إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. قيمة الوقت في حياة الإنسان، فهذا هو عنوان خطبتنا في هذا اليوم المبارك. فأعيروني القلوب والأسماء، والله أسأل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أحبتي في الله، mwanzo kabisa narejesha shukrani za dhati kwa yule alostawi juu ya arshi wa huwa Allah, na vile vile namtakia rahma na amani role model wetu, kiumbe bora mbele ya Mwenyezi Mungu, mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Anwani ya hutuba yetu leo ikiwa ni Ijumaa ya kwanza katika mwaka mpya wa Kiislamu, niwieni iwe ni qimatul waqt fi hayati al-insan, umuhimu wa wakati kwa maisha ya huyu mwanadamu. Ahibati fillah, fal ayamu tajri wa tamurru wal ashhuru tajri waraaha tashabu ma'aha as-sinin wa tajurru khalfaha al-a'mar wa yantahi 'amun ba'da 'am. Ndugu Waislamu, fal ayamu tajri wa tamur, ama kwa hakika masiku yanapita kwa kasi mno, masiku yanakwenda kwa haraka sana, na namna masiku yanapozidi kwenda nyuma, miezi inafata vile vile kwa kasi. Siku 29 au siku 30 mwezi ushakamilika, siku 60 miezi miwili, hakadha. Fal ayamu tajri wa tamurru wal ashhuru tajri waraaha tashabu ma'aha sinin, na kila masiku yanapozidi kwenda Na miezi inafata kwa nyuma, vile vile miaka inazidi kufata miezi. Miezi 12 mwaka ushadondoka, miezi 24 miaka miwili, hakadha. Watajurru khalfaha al-a'mar, na kila miaka inapozidi kwenda, kila miaka inapozidi kusonga, hapo ndio mmoja wetu atasema nina miaka 20 duniani, na miaka 30 duniani, na miaka 40 duniani, na miaka 50 duniani. Hii yote imetokana na masiku yanapozidi kwenda kwa kasi, na miezi inafata kwa nyuma, miaka inafata kwa nyuma, umri wetu ndio unazidi kufata kwa nyuma. Waha qad intaha amun hijriyun kamilun, na sasa hivi tunapozungumza ndio mwaka mzima wa Kiislamu ushakunja jamvi, ndio mwaka mzima ushakamilika. Tumeingia katika mwaka mwingine mpya wa Kiislamu, na hivi ndio generation zinabishana, inatoka generation hii. Jana na juzi tumekuwa ni watoto mitaani, sisi ndio twacheza mitaani. Leo sisi ndio akina baba, kuna watoto wengine mitaani. Kesho kesho kutwa tutatembea kwa mkongojo, tutakwenda kwa bakora, mgongo umepinda. Wengine ndio akina baba, wengine ndio wenye kucheza mitaani. Hii yote inatokana na jambo la wakati. Hii yote inabishana kutokana na jambo zima la wakati. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu atatuuliza dogo na kubwa yote ambayo kwamba tulifanya katika umri wetu. Ndugu Waislamu, kabla hatujatembea katika mada niliyokusudia, tukumbushane kwa haraka kaifa badaa tarikhu lislami, kalenda ya Kiislamu ilianzaanzaje? Ndio tukapata kalenda ya Kiislamu katika utawala wa Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardah. Aliwakusanya baadhi ya masahaba, fastasharahum min aina yabda'u tarikh, akawashauri tuanzie wapi kuhesabu kalenda ya Kiislamu. Kabla ya hapo tarehe ama mwaka ilikuwa ikinasibishwa na matukio. Ala sabili mithal, chuoni tumesomeshwa ulida nabiyu sallallahu alayhi wasallam amul fil, Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa mwaka wa ndovu. Kwa nini ukaitwa mwaka wa ndovu? Ni mwaka ambao kwamba mfalme kutoka Yaman alikusudia kuivunja Al-Kaaba, na usafiri aliotumia wakati huo ni usafiri wa ndovu. Baada ya kujenga kanisa kubwa, akataka kuwatoa watu kuliko kuelekea Al-Kaaba, wawe ni wenye kuelekea hilo kanisa alolijenga. Mwenyezi Mungu Subhanahu akatuma jeshi lake, wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, na hakuna anayejua jeshi la Allah ila ni yeye. Mwenyezi Mungu akawatuma ndege walobeba mawe ya motoni, lilo jeshi likawa ni lenye kuangamizwa. Mwenyezi Mungu aliteremsha suratan kamila kwenye Qur'an, Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ila akhiri sura.
Wakati huo ndio wakati aliozaliwa Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, ukanasibishwa mwaka huo kuwa ni mwaka wa ndovu. Hivyo ndivyo nyakati zilikuwa zikijulikana wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutokana na matukio kama vile mwaka aliofilia ndani yake ami yake Mtume Abu Talib, na vile vile ndio mwaka aliofilia ndani yake mama yetu Khadija, mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib japo hakuwa Muislamu, lakini alikuwa akimhami Mtume kutokana na udhia ya Makureish. Alikuwa haiko tayari kwenye kikao chochote atakachoketi na Makureish, ajenda iwe ni kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na mama yetu Khadija alitumia nafasi yake ya mali kumsaidia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wawili waliondoka duniani wakati mmoja. Wanazuoni wa tarehe wakawita huo mwaka ni amul huzn, mwaka wa huzuni. Mtume alihuzunika huzuni isokuwa ya kawaida. Katika utawala wa Umar akawashauri masahaba, min aina yabda'u tarikh, tuanzie wapi kuhesabu kalenda ya Kiislamu? Baada ya Mtume kuondoka, utawala wa Abu Bakar, hali ilikuwa ni hiyo hiyo. Wakati wa Umar, baada ya kuwashauri masahaba, kila mmoja akaja na rai yake. Baadhi yao wakasema tuhesabu kalenda ya Kiislamu tokea wakati alipozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ni kiumbe bora alioingia duniani. Baadhi wakasema tuhesabu kalenda ya Kiislamu tokea wakati ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipatilizwa, wakati Jibril amemteremkia ndani ya pango, wahi ndo imeanza kuteremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baadhi ya masahaba maoni yao, rai yao, wakasema tuhesabu kalenda ya Kiislamu tokea wakati huo. Baadhi wakasema la, tuhesabuni kalenda ya Kiislamu tokea wakati alipoaga dunia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ulikuwa ni wakati mzito kwa masahaba. Wengine walishindwa kuzungumza, wengine walishindwa hasa kusimama, wengine akili zao zilikataa kukubali kuwa Mtume ameaga dunia. Kama Umar alishika upanga wake akasema, nikimsikia yeyote katika wanafiki anasema Mtume amekufa, darabtuhu bisayf, nitamkata kichwa chake kwa upanga. Baadhi ya masahaba wakasema tuhesabu kuanzia wakati alipogura Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, wakati Mtume anatafutwa na Makureish hayyan au maita, zawadi zimetolewa kwa yeyote ambaye kwamba atampata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja anamtafuta Mtume kwa udi na uvumba. Mtume akasimama juu ya mlima akautizama mji wa Makka, na huku anabubujikwa na machozi, machozi yanamtoka njia mbili mbili. Anasema, wallahi wallahi, lau watu wangu hawangenitoa katika huu mji nisingelitoka, lakini lisilo na budi hubidi, lakini maji yamezidi unga. Ikambidi Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni mwenye kuacha mji wa Makka, akawa ni mwenye kugura kufanya hijra kuelekea katika mji wa Madina. Naam, Saidna Umar kama kiongozi wa Kiislamu kwenye hiyo jalsa akaunga mkono rai ya wale waliosema tuanze kuhesabu kalenda ya Kiislamu tokea Mtume sallallahu alayhi wasallam Alipogura kutoka Maka kwenda Madina. Na ndio maana leo hii tunasema tumeingia mwaka wa 1445 Hijria kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ahame kutoka mji wa Maka kwenda Madina. Kwa haraka, ahibati fillah, hivyo ndivyo ilivyoanza kalenda ya Kiislamu. Aliyoianzisha ni Saidina Umar, na anasema mtume wako sallallahu alayhi wasallam, fa alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, enyi umma wangu, shikamaneni na mwenendo wangu, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu walioongoka. Wa humul arba, nao ni wanne, Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali. Huyu wa pili katika makhulafa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo aliiweka kalenda tunayoitumia leo hii, kalenda ya Kiislamu. Ndugu Waislamu, jambo la wakati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapia wakati ndani ya Qur'ani, na bila shaka Mwenyezi Mungu kuapia wakati ndani ya Qur'ani inaonyesha uzito na umuhimu wa jambo la wakati. Mwenyezi Mungu ameapa kwa usiku, ameapa kwa mchana, bila shaka ni wakati. Wallayli idha yakhsha wan-nahari idha tajalla. Mwenyezi Mungu ameapa kwa alfajiri na Mwenyezi Mungu ameapa kwa alasiri, ameapa walfajr na ameapa walasr. Hizi zote ni nyakati, na Mwenyezi Mungu hatoapa kwenye jambo ila inaonyesha umuhimu na utukufu wa hilo jambo ambalo kwamba ameapia kwalo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na katika sunna vile vile mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha na akabainisha umuhimu wa kila Muislamu yatakiwa awe ni mwenye kuchunga jambo la wakati. Siku ya Kiyama anasema mtume wako sallallahu alayhi wasallama, la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an umri fima afnah. Mtu hatopiga hatua siku ya Kiyama, hutopiga hatua moja, hutonyanyua mguu wako utake kupiga hatua. Kuna maswali ambayo kwamba yatakuelekea, ni maswali ambayo kwamba yatamwelekea kila mmoja wetu, na hiyo ndo aloanza nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya maswali manne au matano ambayo kwamba mja ataulizwa siku ya Kiyama. Anasema mtume wako sallallahu alaihi wasallama, utaulizwa kuhusu umri wako, uliuharibu kwa mambo gani? Uliuharibu kwa mambo gani? Ni jambo la umri. Hutaulizwa siku moja katika siku zako za duniani, wala hutoulizwa wiki moja kwa umri alokupa Allah, wala hutoulizwa mwezi mmoja, wala hutoulizwa mwaka mmoja. Ndugu Muislamu, utaulizwa umri, utaulizwa umri tokea wakati ambao kwamba sheria imekukalifisha, tokea wakati ambao kwamba umebaligh, umeteremshiwa malaika rasmi wa kuliani na kushotoni, wawe ni wenye kuanza kuandika daftari yako, matendo yako, mpaka pumzi yako ya mwisho. Huo ndio umri ambao kwamba utaulizwa, an umrika fima afnaita, umri alokupa Allah, huo umri uliutumia kwa hali gani? Ma'al asafi shadid, pamoja na majonzi. Wangapi katika Waislamu ambao kwamba tunapoteza umri wetu bila habari? Wangapi katika Waislamu wanatamka kwa ulimi bilisani maqal, akiwa kwenye jambo anakueleza sina la kufanya, napoteza muda, wala haula wala quwwata illa billah. Rudi katika wema waliotangulia.
Namna walivyokuwa wakithamini jambo la muda. Anasema Ibn Umar, idha amsaita fala tantadhiri sabah wa idha asbahta fala tantadhiri almasaa, ukipambaukiwa ukipata alfajiri usiwe na garanti, usiwe na ulazima jioni utaipata, na ukiwahi jioni usiwe na ulazima alfajiri utakuwa juu ya mgongo wa ardhi. Hivi ndivyo walikuwa wakithamini jambo la wakati. Ibn Mas'ud, mmoja katika wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ma nadimtu ala shay'in, ma nadimtu ala shay'in kanadami ala yawmin gharabat shamsuhu naqasa fihi ajali walam yazid fihi amali, hakuna jambo ambalo kwamba nishawahi jutia. Huyu ni Ibn Mas'ud katika kibaru sahaba, anasema hakuna jambo ambalo kwamba nishawahi jutia kama siku moja, si mwaka wala mwezi wala wiki, hasha wakalla, kama siku ya leo. Hakuna siku nishawahi jutia kama siku ambayo kwamba jua litachomoza, hilo jua latembea hilo hilo mpaka likazama katika mchana kama huo, umri wangu umepungua na sijazidisha lolote kwenye akaunti yangu ya akhera. Ni siku ambayo kwamba nilikuwa nikijutia sana. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala ya alfajiri anawauliza masahaba wake, man asbaha minkum alyawma saima, katika nyinyi masahaba wangu nani katika nyinyi leo ameamka na funga ya sunna? Abu Bakr anasema ana. Mtume anauliza tena, man minkum alyawm at'ama miskina, nani katika nyinyi hii leo amelisha maskini chakula? Abu Bakr anasema ana. Anauliza tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, man minkum alyawm ada maridan, nani katika nyinyi hii leo amemtembelea mgonjwa? Abu Bakr anasema ana. Anauliza tena Mtume, man minkum alyawm atba'a janazatan, nani katika nyie hii leo amefata jeneza? Abu Bakr anasema ana. Tukumbuke Mtume alikuwa akiuliza nani katika nyinyi hii leo, nani katika nyinyi hii leo, si jana, nani katika nyinyi hii leo? Abu Bakr anasema ana, mimi nimeyafanya yote ya Rasulullah. Hivi ndivyo alivyokuwa wema waliotangulia na jambo la wakati, na mimi na wewe tunataka tuwe pamoja na wao katika pepo ambayo kwamba walikuwa wakifanyia bidii katika nyakati zao. Ndugu Waislamu, jambo la wakati, kuna mmoja katika watu wazima alikuwa anatembea kwa mkongojo ama kwa bakora, mwendo wa aste aste, mwendo wa mzee kobe, kichwa kimejaa mvi, mgongo umempinda. Akawaona baadhi ya vijana, akaukumbuka ujana wake, akatokwa na machozi, na huku akisema ala ala laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashib, natamani ujana uniregelee mara ya pili, niueleze huo ujana namna uzee ulivyonifanya. Lakini khalas khalas, ndio ishatoka, ni jambo la wakati, mpaka watu kufikiria kusema alwaktu kasaifi in lam taqta'uhu yaqta'uka, wakati ni kama upanga, usipoukata wakati basi wakati utakuwa ni wenye kukukata wewe.
Wa fi hadha kifaya liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa ash-shahid. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.